Niaje, niaje? Yes, ni Jumanne nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha ujasiriamali, ambapo leo hii tunaangalia namna makopo ya maji yaliyotumika yanaweza kubadilishwa na kuwa fursa ya utengenezaji maua ya kupambia sehemu mbalimbali ndani ya nyumba, kwenye mabaa, kwenye kumbi za starehe na sehemu nyingine nyingi. Leo kwenye segment ya biashara yangu tutaangalia jinsi mwanakaka Pastori anavyotumia fursa ya makopo ya maji yaliyotumika na kutengeneza maua mazuri ambayo yanamuingizia kipato. Na kwenye segment ya sokoni tutajua ni kiasi gani biashara hiyo ya kutengeneza maua ya plastiki yanavyomuingizia kipato na kukidhi mahitaji yake muhimu. Huku kwenye mchongo kijana Pastori atatupa njia na mbinu alizozitumia katika kutoka kimaisha kwa kutengeneza maua ya plastiki na kuyauza kwa watu mbalimbali. Tuungane moja kwa moja kwenye kipindi hivi sasa ili kuweza kujua fursa zitokanazo na biashara hii. Kwa ushauri, maoni na maswali, usisite kutucheck kupitia mitandao yetu ya kijamii facebook.com/eatv.tv na Instagram @EastAfricaTV. Hapa kaka Pastori anatujulisha ilikuwaje akaanza huu ujasiriamali na ni vipi alianza.
Ni kwa majina naitwa Pastori Paulo, natokea Kigamboni Geza Ulole. Natengeneza maua ya ndani kwa kutumia malighafi ya makopo, kugeuza takataka kuwa fursa. Sasa nimebezi sana kwenye takataka, kuziondoa kwenye mfumo wa takataka, kuzirejesha kwenye mfumo wa maua ya ndani. Na katika uundaji wa maua, takataka mbalimbali zinahusika. Uvumbuzi wa hii kazi yangu nilianza mwaka 2017 katika harakati za maisha, na pia ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Kwa hiyo nikawa nafikiria jinsi gani nitajikomboa kiuchumi. Kwa hiyo nikafikiria, nikaanza kutafuta makopo. Saa nyingine naingia kwenye mtandao naangalizia, nikaona jinsi wanavyotengeneza kwenye mtandao ni vizuri. Kwa baadaye na mimi nikalianzisha kuwa natengeneza maua kwa kutumia malighafi ya makopo. Kwa hiyo nageuza takataka kuwa fursa. Kwa hiyo ni takataka za design mbalimbali ambazo zinahusiana kwenye kuja kutengeneza maua design mbalimbali. Kwanza niweka nia kwenye hiyo kazi. Nilipoweka nia nilianza na kutafuta kwanza hao makopo, kwa sababu malighafi ninazozitumia hazihitaji gharama sana. Kwanza nikaanza kuyatengeneza. Kwa baadaye nikatafuta rangi. Rangi inauzwa shilingi 3,500. Ni rangi ambayo ya kupulizia spray.
Hivi ili mtu aweze kutengeneza maua kama haya, ni vitu gani ambavyo anahitaji?
Mahitaji yake ili kimradi ikamilike ua, kuna makopo, kuna uzi wanaotumia kufuma na rangi ya kuspray na gundi ya mashine inatumia umeme.
Na mpaka ua moja au maua yote yanakamilika, ni njia zipi zinatakiwa kufuatwa?
Cha kwanza naanza na kutengeneza kipimo ambacho kinahitaji ni kwanza, inategemea ni ua gani ambalo nalitengeneza. Kwa hiyo natengeneza kwanza kipimo ambacho kitahusika kwenye kuunda lile ua ambalo nimeliplani. Nikishamaliza kutengeneza hicho kipimo, nachora kupitia hicho kipimo, baadaye naanza kukatakata kupitia kwenye sehemu ambayo nimechora. Hili ni kopo langu ambalo nimeliokota, nimelisafisha. Naanza na kuchora mfumo wa jani lenyewe. Naanza kuchora mfumo wa jani, nazungusha.
Tumia marker pen na kiondoa hiki kitako cha huku chini. Nikitazamia kuja kupata ua la design hii. Nakuwa tayari kwa kama tayari nimesha plan kwamba natengeneza huu majani ya design hii, kwa tayari hapa inakaa juu yake. Kwa baadaye sasa naanza kugundisha, baadaye napiga rangi. Na kuhusiana na vimaua ambavyo vinakuwa juu, vyenyewe kuna namna ya kuvitengeneza. Nimetumia ribbon ambazo nazitumia kufungia keki, nikazitengeneza kwa mfumo wa maua. Na hivi ninavyoona kama vimatunda matunda hivi ni vishanga, nimepiga rangi nikavigundisha gundisha na gundi, vikawa na muonekano wa kama vimatunda matunda. Na hivi hapa ndo vile vipamba vya masikioni kwa na maua design mbalimbali. Kwa hiyo ni moja ya kazi hiyo.
Na je, maua haya mazuri unayotengeneza yanatumika sehemu zipi na zipi? Nyumbani, mahotelini ama kumbi za starehe?
Wengine wananunua kuweka majumbani mwao, mezani, hapo na ukutani. Natengeneza pia na maua ya kuwaka, wanatumia pia kwenye sehemu, kwenye magrosari na sehemu mbalimbali.
Kila ujasiriamali una fursa zake. Kwenye ujasiriamali ambao wewe unafanya, ni fursa zipi zinapatikana?
Kwanza ni vizuri kuwapa fursa vijana wenzangu, kwa sababu mtu unapokuwa unamuelekeza kufanya jambo ambalo unalifanya wewe pia ni vizuri. Kwa hiyo fursa, cha kwanza naanza kwanza na kumuelekeza namna ya kuunda hilo ua. Akishafahamu, kwa baadaye sasa tunakuwa umoja, tunaanza kutengeneza wote, tunashirikiana na kuweza kutafuta soko. Umoja ni nguvu.